Yes, karibu sana mtazamaji katika kipindi cha Fikra Pevu kwenye channel ya Abel Saidi Lowassa Info Channel, nami ni Abel Saidi Lowassa. Leo niko na vijana wa kanisa la Baptist Olmotonyi, hasa tukizungumzia kuhusiana na swala moja kwamba je, kuna ulazima wote wa kuwa kwenye mahusiano? Wataenda kuzungumza mambo mengi zaidi, kwa hiyo karibu sana ili uweze kujua pia kwamba vijana hawa wana nini cha kutuambia. Na nianze na huyu dada hapa. Dada, tuambie unaitwa nani?
Naitwa Madam Linda.
Madam Linda.
Yes.
Jina zuri kweli kweli, Madam Linda. Madam Linda, hebu tuambie kwamba wewe uko kwenye mahusiano?
Of course no. Hapana. Yes.
Kwa nini no?
Just yani muda ukifika.
Au bado tunasoma sasa hivi?
Yes.
Tunasoma wapi?
Mi nasoma St. Augustine University.
Ni mwanachuo bwana. Sasa hebu tuambie wewe kwa mawazo yako au kwa fikra yako kwamba je, kuna ulazima wa kijana kuwa kwenye mahusiano?
Yaani kwa upande wangu mimi sio lazima. Sio lazima kwa sababu kila kitu kinakuwaga na muda wake.
Okay.
Kwa mfano kwa mimi hapa hivi nimeweka kwa muda fulani kwa ajili ya shule kwanza, alafu baadaye mambo mengine. Kwa hiyo ni muda tu. Yeah.
Muda ukifika unakuwa, lakini wanachuo wengi wanakuwa hawezi kukaa hivyo. Yaani mwanachuo hawezi kukaa bila kuwa na girlfriend, boyfriend. Yaani ukiwa hauna girlfriend unaonekana mtu wa ajabu ajabu. Vipi wewe unawezaje kukabiliana na tatizo hilo?
Of course naweza kukabiliana nalo kwa sababu always everything ni maamuzi ya mtu. Kwa hiyo maamuzi yako binafsi.
Kwa nataka uniambie yule jamaa pale chuoni vipi?
No, hapana.
Hataki kwa sasa. Brother hapo najua, ngoja nizungumze. Mbona mnakimbia? Ngoja nizungumze na brother hapo kwa sababu ni kijana bana, unajua si vijana lazima pia kuna ka ubabe ubabe fulani.
Yeah.
Brother vipi?
Safi
Hebu niambie kwenye hili swala wewe unazungumziaje? Kwanza unaitwa nani?
Asante. Mimi naitwa Elisha Emmanuel. Tukienda moja kwa moja kwenye mada yetu ya kwamba je, ni vizuri kwamba kwa kijana kuwa na girlfriend au boyfriend? Girlfriend, boyfriend au girlfriend. Nikianza kwamba kila kitu huwa kinakuwa na faida na hasara. Kwa hiyo
Kwa wewe kuna nani, unaona kuna hasara kwa katika hilo swala?
kabisa kuna hasara kubwa kwa sababu faida ni ndogo kuliko hasara.
Wala hamna faida?
Hasara ni kubwa sana.
Wewe unazungumziaje sasa kuhusiana na hilo swala?
Ni kwamba hasara inakuwa kubwa kuliko faida na kunakuwa na upotezaji wa muda sana.
Lakini wewe kama kijana unaonaje vijana ni sahihi kukaa hivyo bila kuwa na girlfriend au boyfriend, yaani kukaa single single tu?
Ni sawa sana, ni sawa.
Kwa nini sawa?
Ni sawa kwa sababu ndio maana nikasema kwamba mwanzo kwamba kunakuwa na upotezaji wa muda. Sasa muda ungetumia kufanya mambo yako, wakati mwingine unakuwa na mawazo. Mimi sina demu kabisa.
Kwa nini sasa?
Yaani kama nilivyotangulia kuambia kwamba hasara ni kubwa kuliko faida.
Kwa unakaaje hivyo?
Maisha ya kuwa single ni raha sana.
Maisha ya kuwa single?
Ni raha sana.
Wewe maisha ya kuwa single ni raha sana. Kwa nini ni raha?
Point ya kwanza ni kwamba kwanza mimi sina stress. Hainipotezei muda wangu, ninakuwa nafikiria ya kwangu tu. Ninakuwa na focus kwenye ya kwangu tu. Sio huku napambana lakini kuna mtu mwingine ananisukuma nyuma. Hapana, ni ngumu.
Wewe mwenyewe unapambania.
Of course mwenyewe napambaniwa na wazazi kabisa.
Kwa kuongeza mzigo unaona ni
Mzigo yani jau juu ya jau.
Maisha kuwa single ni raha.
Kabisa.
Dada hapa natumaini kwamba yuko single. Hebu niambie unaitwa nani? Jennifer Thomas. Hebu niambie dada, wewe uko single?
Hapana.
Yuko single. Kwa vipi kuhusiana na hilo swala, je, kuwa na boyfriend ni sahihi?
Ni sahi wengine hapa tunadanganya, wanatudanganya tu. Maana wanaweza wakasema hawana boyfriend, hawana girlfriend. Wanayo. Mimi kama mimi siwezi kusema sina. Hata kama sina, mtu mwingine haamini. Kwa hiyo inabidi niseme ninayo. Kusema eti sasa hivi eti Dina hapo ana boyfriend, hapo anakudanganya kabisa. Huwezi amini kabisa.
Dada bana anasema kwamba ana sawa. Hebu tuende kwa brother hapa. Dada yeye alishasema bana kuwa na hilo swala sio. Lakini mawazo vipi, amebadilisha?
Kwa upande wangu bado sijabadilisha mawazo. I'm still on point.
Single girl.
Yeah,
Usijichanganye kwa dada hapa. Dada hataki kabisa. Unaitwa
Kwa jina mimi naitwa Elia. Yeah.
Elia, wewe ni kijana na issue inayotuface sisi vijana ni issue ya girlfriend na boyfriend, mambo ya mapenzi yanatuchanganya wengi mpaka tunajinyonga. Vipi kwako kama kijana hilo swala?
Mimi upande wangu kweli, yani mambo ya magenda aisee ni ngumu sana. Yani ni ngumu. Yani mimi nikute yani namwaza, yani ni ngumu sana kwa sababu ni upotezaji wa muda tu pia yani.
Sasa hivi unasoma?
Sasa hivi? Natarajia kwenda chuoni.
Ah, sawa. Lakini sasa kuanzia huku ulipotoka huko sekondari form 6 vipi?
Yani tukiwa huko nyuma yani tulikuwa tunajitahidi kupambana kwa sababu unajua yani Kupambania masomo, yani kupambania na madada ndio unakwama kabisa.
Kupambania wale baadaye.
Yani kwa hiyo ulikuwa unashika, yani ukiamua yani kushika kusoma unashika kusoma kweli kwa sababu mabibidada vinajitokeza.
Na ni wazuri.
Ni wazuri kinyama yani. Lakini yani unajitahidi wakwepe kwa sababu sasa yani kila siku vidada vinakusumbua, vidada vinakuja. Lakini wewe kwa sababu umeamua kustruggle kusoma, unajitahidi usome kwa sababu vidada vinaweza kukuharibia future. Wanakuja kweli, oh kaka nakupenda, lakini sasa kwa sababu umeweka msimamo, unajua wana stress, wanaweza kuweka stress kabisa, kwa sababu mimi sasa hivi naweza nikakaa hapa, lakini unakuta labda nimeshika daftari kwa sababu kuna mtu fulani nampenda, yani nikifeel tu uko na mtu fulani pale, yani mimi najisikia vibaya, moyo unaumia. Kwa hiyo kama nimeshika kitabu hii, inapotea, kwa inakuwa nimeshabaki na mwaza yule Wivu.
Wivu. Una wivu bro?
Yani inakuwa Kwa hiyo
Acha wivu. Wanasema kizuri kuna na ndugu yako. Sasa kwa nini wewe na wivu?
Haitakiwi, unajua ukiwa kwenye mahusiano ni watu wawili wanapendana. Kwa sasa hivi
Haya bwana, anti hapa. Ngoja nizungumze na anti hapa. Nizungumze naye kiheshima sana. Naona amefunga lemba yake nini? Mambo yako safi kabisa. Anti, tuambie unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Rehema James.
Rehema, hebu niambie katika hili swala unazungumzaje? Sasa je, kuna ulazima wote kijana kuwa na girlfriend au boyfriend?
Kwanza kwa mimi kozi inayosoma ya maendeleo ya jamii.
I say, tuko na maendeleo ya jamii hapa. Kwa hiyo kwa baadaye mambo yatakuwa safi kabisa.
Mimi kwa kozi inayosoma lazima kuwe na uhamasishaji. Na kwenye huo uhamasishaji huwa tunatembelea shule kama za sekondari, primary. Na huku kuanzia shule za msingi na sekondari. Kwanza watoto wa kike wanahimizwa kutojiingiza kwenye mahusiano kwa sababu endapo akijiingiza kwenye mahusiano maybe wakabeba ujauzito, hawataendelea na masomo.
Okay.
Kwa hiyo wanafunzwa au wanapewa elimu kuhusiana na madhara na faida ya kujihusisha kwenye mahusiano pindi wakiwa shuleni. Ila mimi kwa umri wangu, mimi nikiwa chuo, mimi tayari ni kijana. Na
Lazima uwe na boyfriend.
Lazima, maana ndio
Bana, akasema ukweli.
unajitengenezea msingi.
Lazima uwe na boyfriend kweli.
Ndio lazima, maana kwenye
Kwa hata chuoni pale unaposomea mambo ya maendeleo ya jamii kuna jamaa yuko pembeni yako. Sasa
No, pale chuoni nikiwa mimi sina boyfriend pale chuo.
lakini mtaani kuna ambayo uko hapo mtaani.
Sio mtaani, kwenye jamii.
Yaani kwenye jamii kwamba yo ana boyfriend.
Yeah.
Tuseme una boyfriend.
Yaani jamii ya Ndio naye.
Ngoja, tuseme una boyfriend. Wow. Sawa sawa. Ana boyfriend dada huyo hapa. Hebu niambie sasa vijana ambao wanajichanganya hapo vipi unazungumziaje?
Yaani kuna vijana warika mbalimbali. Na unaambiwa kijana ni kuanzia miaka 18. Mimi nahitimisha kwa kusema kwa vijana wanaanza shule ya msingi na sekondari hawaruhusiwi kujihusisha na swala la mapenzi pindi wakiwa shuleni.
Maendeleo huyu bana, kwa sababu kwa atazungumza mengi tukiendelea naye hapa. Naam, asante sana pia kwako. Lakini brother alikuwa na kitu cha kuzungumza bana hapa. Bro, hebu sogea tuzungumze. Wewe hili swala unasemaje?
Asante. Kwa majina naitwa Solomon Kilusu. Kuhusiana na mada hii ya kwamba je, ni vyema kuwa na mahusiano, inategemeana ni mahusiano yanahusiana nini, kwa sababu kuna mahusiano pengine mimi na mahusiano na mpenzi wangu, katika mahusiano yetu inalenga nini? Mahusiano yetu yanalenga nini? Je, haya mahusiano mimi kwangu inanisaidia nini na yule inamsaidia nini? Kwa mfano mimi pengine naweza nikasema kwamba nina mahusiano, lakini katika hayo mahusiano nilionayo inanisaidia nini? Katika ushauri, Pengine naweza nikakwama katika kushauri kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo kama mimi sitoweza kuja nikamwambia bro wewe nikuelekeze au niambie, but kuna vitu ambavyo kwa huyu wa karibu ambao naweza nikamuona kwamba ni rafiki, naweza nikamshirikisha, ila sio mpenzi, ni rafiki wa kike.
Ila sio mpenzi.
Yeah. Ukisema mke unaweza kujua kwamba mke ni aliye
Si girlfriends ndio mnaandaa?
maana ukitafsiri girlfriend, I don't fear anything.
Mbona unaogopa hilo swala?
Ukitafsiri girlfriend ni rafiki wa kike.
Rafiki wake.
Yeah, I have. Ndio, lakini ngoja niongelee jambo fulani.
Unaye mmoja au
Yeah, wengi.
sawa?
Kwani ukiongelea watu wengi sana,
Tupo pia kwenye scripture. Biblia inazungumza nini hasa kuhusiana na hilo?
watu wengi sana ambapo wanafikiri kwamba ukiwa na mahusiano imehalalishwa. Sio mimi, naweza nikasema hapa kwamba wanatumia Mhubiri 4:9 anasema afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana wapata ijara njema kwa kazi yao. Vijana wengi hutumia hili, lakini mimi naweza nikaja pia nikatumia Wimbo Ulio Bora 8:4 anasema nawasihi enyi binti za Jerusalem, kwani kuyachochea mapenzi au kuyaamsha hata yatakapoona vema wenyewe. Naangalia kwa sababu kuna wanafunzi.
Usichochee mapenzi.
Yeah, kuna wanafunzi. Unaweza kwamba ukasema kwamba nina mahusiano, lakini mahusiano yenu ndio kama vile mwanzoni nimekwambia yanahusiana nini? Je, ni mapenzi? Hapo ndio utakuwa utakosea. Na ndio maana nimekataa kuniambia ni mpenzi, kwa sababu mapenzi, mapenzi ni contact. Yeah, kuna mapenzi ya contact na just sharing ideas. Ukiniambia kwamba huna girlfriend au boyfriend, you cheat me. Yaani kwamba unanidanganya. Unanidanganya kabisa kwa sababu lazima uwe na marafiki. Lakini hao marafiki mnahusiana kivipi? Ndio maana nimesema kuna urafiki ambao sio kimapenzi na kuna mapenzi.
Okay, asante sana brother. Amezungumza vizuri hasa kuhusiana na hichi ambacho tunazungumzia leo. Na kuna vitu vingi pia ambavyo umeweza kusikia kutoka kwa vijana ambao nilikuwa nimezungumza nao hapa, na brother pia amemalizia na Biblia kwamba inazungumza nini hasa kwamba vijana msichochee mapenzi. Kwa hiyo hata nawe kijana unanitizama temia hapa kupitia Abel Lowassa Info Channel, usichochee mapenzi.
Yeah.
Unatakiwa kukaa, soma, andaa mambo yako, alafu mambo yatakuwa vizuri baadaye. Na pia kumtegemea Mungu katika swala hili. Mimi ulikuwa nami Abel Saidi Lowassa, nyuma ya kamera bwana yuko John Lazaro, alikuwa akinipiga picha kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri kabisa, na nilikuwa pia na wanafunzi wa vyuo mbalimbali, lakini pia wako ndani ya kituo cha maendeleo ya vijana na watoto katika kanisa la Baptist Olmotonyi Arusha. Mimi ni Abel Saidi Lowassa, bye bye.